Inauma uma, inakuuma, mambo hayaendi vizuri. Sasa yasipoenda vizuri ni kama Mungu anakufinya kidogo uweze kushtuka. Sasa unafanyaje? Sisi tunakimbilia mara moja wengine ambapo watatuondolea shida, au tunategemea labda matendo ambayo hayaendani na Mungu, ili uweze kutoka katika jambo hilo ambalo Mungu anakufikirisha kwamba sasa hivi lengo la maisha yako linaenda vibaya. Ngoja uondolewe kufaulu kidogo katika maisha ili uweze kujua ninaenda wapi, naelekea wapi. Kwa hiyo tusiwe sisi kawaida tunapokuwa basi tunataka Mungu abadilishe mara moja. Kama tuna shida hiyo basi abadilishe mambo yaende vizuri. Ndio inatutosha. Ndugu zangu, Mungu hawezi kukupa hiyo kama hiyo itakupeleka kubaya zaidi na hapo ulipo. Ataendelea kutulia, kusubiri uanze kuingia moyoni mwako, uanze kujenga uhakika wa maisha yako. Umejengeka juu ya nini? Kama yamejengeka juu ya malengo ya kibinadamu na ya ulimwengu huu, atatulia. Hata ukisema basi Mungu uondoe ugonjwa huo, basi naomba basi uondoe ugonjwa. Sasa ulikuwa unatumia afya yako kwa kutenda mema? Kipindi alichokupa ya mafanikio ilikuwa inakusaidia kuweza kusaidia maskini. Nilikuwa na njaa, umenipa chakula, nilikuwa na kiu, umenipa maji, nilikuwa uchi, umenivalisha, nilikuwa mgonjwa, sijui ulinitembelea, nilikuwa. Ulipokuwa na mafanikio ulikuwa unafanya nini?